Kocha, hongera na matokeo ya mchezo. Unaweza kutueleza kwako ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Ni mchezo ambao ni mgumu. Ligi ya wanawake na ligi ya Tanzania hususani upande huu wa wanawake inazidi kukua, kwa maana Bunda tunawaelewa kabisa kwamba ni wapinzani, ni timu ambayo ina ushindani na hizi timu kubwa kutokana na kile ambacho wanakionyesha katika mechi. Lakini kwa tunashukuru Mungu kwa maana tumeweza dakika 90 kwa kupata pointi 3. Malengo yetu sisi ni kupata pointi 3 ili kuweza kukimbilia au kuweza kugombania kufika katika malengo ambayo tumejiwekea katika msimu huu kwa ajili ya kuchukua ubingwa.
Mchezo uliopita dhidi ya Bilo Queens ilikuwa ni bila bila kipindi cha kwanza, kipindi cha pili mkarudi na kushinda bao 4. Leo vile vile kipindi cha kwanza actually imeanza 1-0, lakini kipindi cha pili mkascore mabao mawili. Hii inasababishwa na nini hasa kuonekana kipindi cha kwanza hamtumii sana nafasi kama ilivyo kipindi cha pili?
Kikubwa mpira ni ushindani na vile maelekezo, lakini mpira ni dakika 90 kwa sababu hata Obila wenyewe wanakuja kuzuia na kufunga. Kwa maana kipindi cha kwanza wamepata matokeo ya aina gani, kipindi cha pili wamepata matokeo ya aina gani, hivyo tunaweka pembeni kuangalia kipindi cha kwanza tumefanya makosa gani, ili kipindi cha pili tuende tukarekebisha. Kipindi cha pili tumefanya makosa gani, sasa ni muda wa kwenda mazoezini kurekebisha makosa na kuongeza yale mazuri yaliyopatikana. Kwa hiyo kikubwa tunasema kwamba timu inaendelea vizuri kwa sababu kile ambacho tunakihitaji kupata pointi 3 kila mechi tunakihitaji na kinapatikana. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru kwamba tunaelekea vizuri, tunakwenda vizuri. Yale mengine ambayo yanatokea pia pamoja na kushinda, sio kwamba timu imecheza vizuri, kwa maana pia kuna mapungufu ambayo yanatokea au kuna makosa ambayo yanatokea ambayo sasa tukirudi uwanja wa mazoezi tunafanya yale makosa ambayo kufanya correction, lakini vile vile tunaangalia mpinzani anayekuja yuko vipi na tunajiandaa kuweza kufanya vizuri zaidi.
Baada ya beki wako kuumia, kuna wasiwasi ulioingia mashabiki hasa kutokana na safu ya ulinzi kukumbwa na majeraha. Nafikiri anaweza akawa beki kama sio watatu wa pili ambaye ana majeraha, ukimtoa pia Esther ambaye ni beki wa kati. Hii kwako wewe unawaambia nini hasa wale ambao wanakuwa na wasiwasi kutokana na majeraha ambayo yapo kwenye timu, wakilinganisha na namna ambavyo wanatamani timu ifanye vizuri zaidi na consistency mlioanza nayo pengine mmalize nayo?
Kwanza nashukuru Mungu kwa maana timu imesajiliwa katika kila position, kuna watu wawili au kuna watu watatu. Kikubwa kwamba alikuwa anza timu gani na sasa hivi yupo timu gani, lakini pia vile vile sio kwamba matatizo ni makubwa yametokea, kwa sababu pia alitaka kurudi, lakini kutokana na mechi jinsi ilivyo, kwamba anaendelea kupumzika ili aingie mwingine pia aweze kupata hiyo uzoefu wa game na kuweza kurudi kwamba katika nafasi hizi anacheza vipi. Kwa maana hatuna wasiwasi, kwa maana tuna wachezaji waliokuwa sahihi, na mpira ni mchezo ambao ukimaliza dakika 90 utakuwa ushukuru Mungu, kwa sababu kuna mpira mmoja na watu wanakimbizana, wanagongana, wanafanya. Kwa hiyo ukitoka salama unashukuru Mungu. Kwa hiyo tunaamini kabisa ikitokea kwamba kuna injury, hayo ni matatizo ambayo yanatokea kwenye mchezo, kwa sababu football is about contact, kwa maana lazima vinatokea vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa maana pia madokta watafanya kazi yao kwa ajili ya kuwarejesha watu wote kwa salama, na ambao walikuwa pia tunawakosa kwa hivi sasa, naamini pia inapofikia wakati wao watarudi kwa ajili ya kutetea kile ambacho tunakihitaji. Lakini kwa sasa tunachokiangalia ni kuweza kupata point 3 kila mechi, haijalishi nani yupo nani alikuwepo.
Na labda pengine kiwango cha leo cha wachezaji wako na timu kwa ujumla umeridhika nacho?
Naridhika sana kwa sababu timu ni ushindi. Unaweza kucheza vizuri afu ukafunga inakuwa haina maana. Kwa kikubwa kwamba tunaangalia kwa timu ni mpya na tunaitengeneza, lakini kile ambacho tulikimiss katika msimu uliopita kwa maana confidence ya kucheza pasi hata 10, 5, 6, 7 kinarudi, na tunaendelea kuinsist kwamba waendelee kucheza, sababu unapocheza unapomiliki mpira zaidi ndio unapopata nafasi za kwenda kufunga. Kwa tunacheza, tunatengeneza nafasi, tunakosa, tunazipatia. Kwa maana niwapongeze wachezaji wanafanya vizuri, na mimi pia naridhika kile ambacho kinafanyika. Kama nilivyosema awali kwamba unaweza ukashinda lakini bado kuna matatizo na makosa. Kwa maana lazima kufanya kazi ili kuwa bora zaidi.
Gentrix, hongera, mechi ya pili mfululizo mnapata ushindi na ni mechi ya pili mfululizo unafunga. Kwako wewe kwa namna ligi ambavyo umeanza unaweza ukaizungumziaje?
Namshukuru Mungu. Ligi si rahisi, ligi ni ngumu sana, so huwezi underrate timu yoyote. Kila timu imejipanga, kwa sababu ndio kwa maana tumekuwa na pre-season. So huwezi sema timu inakuja ati Bunda or sijui nani Bilo nini timu ndogo, hamna. Kila timu ni bingwa, na ukicheza ligi kuu wewe ni mkubwa. So watu wamejipanga. Kwangu nimefurahia kufunga leo na mechi iliyoisha. Inanipa morale ya kufanya vizuri zaidi.
Mechi iliyopita ni kama mechi ya leo. Kipindi cha kwanza mtumii sana nafasi, lakini kipindi cha pili mnatumia nafasi. Nini ambacho kinasababisha kipindi cha kwanza mnaanza slow na kipindi cha pili mnakuja kuchanganya zaidi?
Kipindi cha kwanza kila mtu amekuja kujitolea. Hiyo timu imekuja na sisi tumekuja. Vile tumejipanga na wao pia wamejipanga. So wanaingia second half kama wamechoka. Sisi ndio tunaamka sasa.
Bao la 4 hivi sasa. Na msimu uliopita vita ya ufungaji bora ilikuwa kubwa, mwishoni mwishoni kabisa kwenye ligi ukakosa kiatu. Kwa msimu huu vipi, malengo yako yako vipi?
Malengo yangu nataka nikuwe top scorer. Hiyo ndio kitu nimejiwekea. Naomba Mungu zaidi.
Kocha, umepoteza mchezo, unaweza ukatujuza kwako ilikuwa ni mchezo wa namna gani?
Nimepoteza mchezo, kwangu ulikuwa ni mchezo mgumu sana kwa sababu nilikuwa nacheza na timu ambayo ni timu nzuri zaidi kiukweli kwa Tanzania. Kwa hiyo tumejitahidi kadiri ya uwezo wetu, lakini tumepoteza kwa goli 3.
Kuna nafasi kama mbili mmetengeneza, moja ikiwa ya wazi kabisa, ya wazi zaidi kipindi cha pili, lakini mkashindwa kuzitumia. Kwako ni hisia namna gani hasa mnapocheza na timu kubwa kama hizi ambayo ni ngumu kutengeneza nafasi nyingi?
Ni kweli imetokea, inatokea katika mchezo, lakini itakiwa tufanye bora zaidi ya hivyo. Imetokea, lakini nadhani ni wachezaji kuchoka. Ukiangalia tumecheza kuanzia dakika ya kwanza dakika 90 bila kufanya marekebisho. Nadhani mmejua ni tatizo la mitihani ya form 4, lakini pia achilia mbali mitihani kuna tatizo la leseni. Tumekosa wachezaji karibia 11 kwa mchezo wa leo. Kwa hiyo kufikia zile dakika kwanza dakika 70 wachezaji walikuwa wamechoka sana. Kwa hiyo concentration inakuwa chini kiukweli. Japo inatakiwa tufanyie marekebisho muda mwingine, isiwe excuse kwamba wamekosa kwa sababu wamechoka.
Kwa namna ligi ya msimu ulivyoanza, kwako inaweza ikawa ni ligi ya namna gani? Kwa sababu tukiangalia msimu uliopita Bunda Queens ni moja kati ya timu zilizofanya vizuri na wachezaji wenu wengi walifanya vizuri kiasi cha hata wengine kupata timu nyingine zaidi. Kwa msimu huu unaona ni ligi ya namna gani na nyinyi mnajipanga vipi kuweka heshima ile ambayo mliweka katika msimu uliopita?
Kiukweli kadiri siku zinavyoenda ligi ya wanawake inazidi kuwa ligi kubwa yenye ushindani sana. Timu kubwa, timu ndogo, nadhani timu kubwa, I mean timu kubwa zinaongezeka kuliko zilivyokuwa ndogo nyingi kuliko kuwa kubwa. Kwa hiyo sisi tumejipanga, matumaini yetu ni kwamba tutafanya vizuri. Leo tumecheza mechi ya ugenini na Giant ambaye ni mkubwa, lakini tutarudi tujipange tucheze na timu ambazo ni size yetu, tutafanya vizuri tu.